Mji wa Limuru, kaunti ya Kiambu, unaokisiwa kuwa na idadi ya watu 6311, unatambulika kwa biashara kadha wa kadha. Lakini pindi tu unapofika hapa katika hoteli hii, kilichoandikwa katika kibao hiki kitakutamausha. Kuhona Cave si mkahawa wako wa kawaida. Mbali na kupika na kuuza supu ya ngamia hapa Limuru, cha kushangaza ni kuwa wateja wengi hapa ni wanaume, na kwa haya ninaelezwa kuwa supu hii huwasaidia kutibu magonjwa yanayopunguza mbegu za uzazi.
Iko blockage inakuanga kwa mizizi. Mizizi ile iko hapa ya kupeleka damu na ingine hata ya kupeleka air. Unaona? Sasa hiyo ndio inanyoroshwa inakuwa mzuri.
Lawrence Njoroge Mbuthia ambaye anamiliki mkahawa huu na anayejulikana kama daktari, ananieleza kuwa yeye hupata mifupa ya ngamia kutoka kaunti ya Isiolo na huisafirisha hadi hapa na kisha kuichemsha na kuongeza mitishamba ambao husaidia kuimarisha nguvu kwenye mifupa ya binadamu na vile vile kuongeza nguvu ya kiume kwa vijana na wazee.
Mwanaume hatoangi akigonjeka pahali hasemi. Lakini hapa kwa maana mimi nasema hiyo naita wa mandasho. Iko mandasho mimi nausanga mchanganyiko ya hiyo vitu. Watu wanasema tunapea watu, wanaume nguvu mpaka wanapotea, wanatoka kwa manyumba yao wanataka kutoro.
Kutokana na idadi ya wanaume wanaojitokeza hapa kupata dozi yao ya kila siku, ni dhihirisho tosha kuwa wanaume hutaabika kimya kimya, kwani ukosefu wa nguvu za kiume umesababisha kuvunjika kwa ndoa na kukosekana watoto.
Kusema ukweli, hiyo supu ukisikia hata kama hujaactia to prove, unasikia mwili ina react. Kuna vile iko. Kwa hivyo hiyo supu inaweza sema ni supu iko ni kama chakula kinywaji.
Wazee wako na shinda kwa sababu ile chakula tunakula today haina nguvu. Kwa hivyo saa ile tunakunywa soup inatusaidia. Kwa sababu saa ingine mama unaweza kuingia kwa mama anakuangalia na anashindwa huyu ni mtu wa namna gani.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, wanaume wenye mbegu chache za kiume wana mafuta mengi mwilini ambayo husababisha matatizo ya kiafya yanayochangia upungufu wa mbegu za kiume, swala ambalo huweza kusababishwa na unywaji mwingi wa pombe. Aidha, wakazi hapa walionekana kuridhishwa na matokeo ya supu hii, huku wengine wakionekana kujibebea mgao wao nyumbani kwa vibuyu.
Inasaidia kwa nyumbani inasaidia. Juu sasa hata bibi hata kwa boma tunakaa mzuri. Inaongeza nguvu za kiume.
Wale walikuwa na mabibi wanatoroka juu ya shida hiyo ya usiku, sasa wataanza kurudi sasa.
Hata hivyo, supu hii huweza kunyiwa hata na kina mama, kwani ina uwezo wa kuponya magonjwa kama kiharusi, ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu.
Akina mama wengine wanakuja wakiwa wamegojeka kwa sababu ya arthritis na nini na nini, na wamesaidika hapo. Tumeona watu wanakuja wanatoa testimony.
Kwako mimi na wewe, kikombe hiki ni cha supu, lakini kwa wakazi hapa Limuru, kikombe hiki kimejaa matumaini ya kizazi kijacho. Georgina Magondu, K24 Limuru, katika kaunti ya Kiambu.